Moja kati ya habari kubwa zilizotikisa hapa nchini ni hii kuhusu taarifa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ni kuwapo kwa kimbunga kinachotarajiwa kuyakumba maeneo ya pwani ya kusini mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji kati ya leo usiku na kesho. Hata hivyo, mtandao uliobobea kwenye masuala ya hali ya hewa wa OKA Weather wa Marekani pia uliripoti mwanzoni mwa wiki hii uwepo wa kimbunga hicho na kueleza kwa undani mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa katika bahari ya Hindi huenda ukasababisha kutokea kimbunga hicho kilichopewa jina la Kenneth kutokana na kuimarika hali ya mgandamizo mdogo wa hewa. Taarifa hiyo ilieleza kuwa iwapo kimbunga hicho kitatokea kama ilivyotarajiwa kuanzia leo, kinatarajiwa kuathiri Lindi mpaka Pemba hadi kaskazini mwa Msumbiji. Mvua kali inayoweza kusababisha mafuriko na mmomonyoko wa udongo katika maeneo kama Masasi na Tunduru nchini Tanzania, pia Marupu na Montepuez kwa upande wa Msumbiji, ilieleza taarifa ya OKA Weather. Kuhusu kimbunga Mtwara. Akizungumzia kimbunga hicho, meneja wa mamlaka ya hali ya hewa kanda ya Kusini Daudi Amasi alisema kimbunga hicho kitasababisha upepo mkali, radi, mvua kubwa, kuchafuka kwa mawimbi ya bahari na bahari kujaa, hali ambayo inaweza kuathiri wanaoishi kando ya bahari. Alisema tahadhari kubwa inapaswa ichukuliwe kwa wakazi wa mabondeni kuhamia, huku maeneo yenye mifereji yakisafirishwa na kuondolewa taka kuruhusu maji kupita kwa urahisi. Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa alisema wataalamu wameona kuja kwake kikiwa na uelekeo wa mkoa wa Mtwara ni kinaweza kuleta madhara makubwa. Kimbunga ni nini? Kimbunga ni dhoruba kali inayoanza juu ya bahari katika maeneo ya tropic yenye upepo wenye mwendo kasi wa zaidi ya kilomita 117 kwa saa. Vimbunga mara nyingi vinatokea katika bahari zote penye maji ya moto kaskazini na kusini ya ikweta. Hata hivyo, inaelezwa kuwa vimbunga hutokea mara kwa mara katika kipindi cha joto. Angalizo ni kwamba vimbunga hutokea zaidi kipindi cha msimu wa mvua na ni rahisi kutabiriwa ili kukabiliana na matatizo yanayotokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ni vyema kuhakikisha unapata taarifa sahihi kutoka kwa mamlaka husika ili ujue cha kufanya kwa mujibu wa OKA Weather, mtandao uliobobea kwenye masuala ya hali ya hewa. Kutokana na hilo, hii hapa ni orodha ya vimbunga hatari vilivyowahi kutokea duniani na majina ya vimbunga hivyo. 1. Kimbunga cha Matthew. Hiki ni kimbunga ambacho kilikumba maeneo ya Haiti, Jamaica, Jamhuri ya Dominica, Bahamas na baadhi ya majimbo ya Marekani mwezi Oktoba mwaka 2016. Mwezi uliotangulia kulikuwa na kimbunga kingine kilichojulikana kama Hermine ambacho kilisababisha uharibifu mkubwa jimbo la Florida. 2. Kimbunga cha Katrina. Hiki ni kimbunga kinachokumbukwa sana kutokana na kuathiri sana majimbo ya Louisiana, Mississippi na Alabama nchini Marekani, lakini pia kinatajwa kama kimbunga kilichoua watu 2000 mwaka 2005 na kusababisha uharibifu mkubwa Marekani. Kimbunga hicho kiliwaacha watu milioni 1 bila makazi. Mji wa New Orleans, Louisiana uliathirika sana. 3. Kimbunga cha Mitch. Hiki ni kimbunga cha mwaka 1998 kilichoua watu 11,000 Honduras na Nicaragua. Kwa sasa jina la kimbunga hicho halitumiwi tena. Kimbunga hicho ndicho kibaya zaidi kukumba maeneo ya magharibi mwa dunia katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. 4. Kimbunga cha Sandy na Irene. Sandy ni kimbunga cha mwaka 2012 na Irene ni cha mwaka 2011. Pia vilisababisha uharibifu mkubwa. Majina hayo hayatumiwi tena kwa sasa. Vimbunga hivyo vilikuwa hatari zaidi kuwahi kuikumba Marekani. Kilitokea mwaka 1980 ambapo kiliua watu 22,000 maeneo ya Martinique, Barbados na St. Eustatius. 5. Kimbunga cha Mangkhut. Iliripotiwa watu zaidi ya 100 kujeruhiwa katika mji wa Hong Kong ambako kimbunga hicho kilizua mapaa ya nyumba na kuvunja vioo vya madirisha na milango. Kimbunga hicho pia kiliripotiwa kusababisha vifo vya watu 30 nchini Ufilipino mwaka 2018. 6. Kimbunga cha Irma.
Hiki ni kimbunga ambacho kilivikumba visiwa vya kusini mwa jimbo la Florida, Marekani, kikiwa katika kiwango cha daraja la 4 kwa mujibu wa watabiri wa hali ya hewa. Zaidi ya watu milioni 6.3 walitakiwa kuondoka Florida, ilielezwa. Kimbunga cha Irma kiliharibu baadhi ya visiwa vya Caribbean, ikiwamo Cuba, ambako takriban watu 25,000 walifariki dunia. Kwa nini vimbunga vilipewa majina na vinazidi kupewa majina? Katika maeneo mengi duniani huwa kuna utaratibu tofauti wa kuvipa majina vimbunga, hivyo majina yote hupitia kwa WMO. Hata hivyo, majina hayo ya vimbunga yalianza kutumiwa Uingereza na Ireland kwa majaribio.